Habari yake Njoro. Uko mzima eh? Nilikuwa napigia simu kama naweza letea mimi ile chakula ya ng'ombe, ile ya maziwa, ya kutoa maziwa. Gunia 5. Kama unaweza leta saa hii, nitashukuru sana. Asante. Haya ndauo. Hapana iko mbaya. Hata baridi iko tu, lakini tunashukuru tunaona majani. Asante sana. Naona kama iko kijana hapa. Wacha naongea na yeye. Wewe letea mimi hiyo chakula. Asante sana.
Mzee, pole sana nilikosea ile siku.
Habari yako wewe?
Ngoja kidogo kwanza. Nimerudi leo niko na story tofauti.
Iko ni shida gani?
Sasa unajua nilienda nimefika huko nimeona tu wacha nikuje juu.
Aha.
Sasa nimejaribu tu kila mahali.
Unakuja wapi? Unakuja wapi?
Nimekuja kwako sasa bado tu nisaidie hapa.
Wewe ni ile nilifukuza kama hataki kazi?
Ngoja kwanza mzee, sasa si watu wanaongeanga.
Eh? Oh, kuja. Kuja.
Sasa mtu hata akikosa nasamehe.
Piga magoti. Piga magoti kijana. Piga magoti.
Sasa mzee si
Piga magoti na ngomba msamaha. Piga magoti. Chini kabisa. Haya. Ongea.
nisamehe bwana. Sasa nilikuwa nataka unisaidie tu bwana. Sasa naona tu sina kazi vile nilikuambia. Sasa ninakaa kuna shida mingi.
Okay. Okay.
Hata nikikwambia nimelala njaa utaniambia hapana, but mimi najichua tu nimelala njaa ndio maana nimekuja.
Okay.
Si ni sasa tumemaliza.
Sawa mko mungwana.
Niongee.
Haya, simama.
Asante sana mzee. Ingawaje leo siku hizi mpaka hata mtu unaweza pe no problem. Sasa sinaomba sasa unisaidie kazi sasa nimekuja.
Yuko shida gani?
Si nilikwambia tu vizuri mimi sina kitu kwa nyumba.
Eh?
Kazi yangu maana nilikuwa nafanya ilikatika juu ya corona.
Aha.
Kampuni ikatuambia tuende kwanza kidogo, tutarudi corona ikiisha. Sasa nimejaribu kukaa karibu miezi hii naelekea 3.
Oh. Okay.
Sina kitu, sina watu nalia kwa nyumba. Hivyo.
Siku ile niliambia wewe nipe kazi ya kulima shamba, nikaona unaogopa shamba.
Sasa mzee, si hata wewe uliona ingawaje yenyewe 50, okay, sio kwa ubaya lakini sikatai pesa ulinipea, lakini sasa yenyewe hata ilikuwa ni kidogo tu.
Haya. Sasa leo nakupa ya kulisha ng'ombe na nitakuajili na kulipa 1500 ya mwezi.
Sasa naomba tu unisaidie.
Wewe nachunga ng'ombe, nalala kwangu sababu naona kama wewe unatembea sana, iko shida. Unakaa kwangu, unakula, alafu nalipa wewe 1500 maziwa iko ya ng'ombe. Wewe na uko sawa?
Hiyo si tu tuende.
Hello, uko sawa?
Haina shida, haina shida. Sasa ng'ombe ni mingi ama ni kidogo?
Haya, ng'ombe ziko ndio iko pale.
Oh, tupale.
Waje nikupeleke uone ng'ombe. Shamba iko kubwa.
Ndio tuone namna gani. Na hii
Lakini na hii inasaidia sisi tunachunga ng'ombe.
Oh.
Kama Masai, ng'ombe yetu ni nyasi. Na nyasi ni kuwa na shamba kubwa.
Yenyewe mzee. Lakini na wewe unaonekana uko mtu mzuri sana bwana. Hata mambo anaweka hapa ni mingi. Lakini sasa hata kupeana inaonekana kuna shida.
Ndio maana ukiwa Masai hapana iko kulaniwa.
Oh.
Masai iko ng'ombe.
Enyewe hata hii nyasi naenda kulisha pande yote.
Yote hiyo ni natembea na iko sengenge ya kuzuia ng'ombe kutoroka.
Nimeona. Hii ndio ng'ombe.
Ndio ng'ombe ndio hii. Iko kwa mnanda.
Masai.
Hiyo yote.
Unalisha ng'ombe yote namna hii, unatembea hapo, unakaa chini ya mti, wewe unakaa unakunywa chai, anakunywa maji, unakunywa maji, wewe nabeba.
Oh, chai naletea mimi. Oh, mimi nabeba.
Iko kusikiza redio, alafu wewe nachunga ng'ombe namna hiyo, ng'ombe anakuwa sawa sawa.
Sasa kazi yangu ni ng'ombe tu, hakuna kulima.
Na kuchunga ng'ombe.
Hakuna kulima.
Unachunga ng'ombe, naona hii inahitaji ya kukamuliwa nyasi yote inakaa sawa sawa.
Nyasi. Ah. Na uko na ng'ombe mingi mzee.
Ng'ombe iko maridadi,
Sasa si nienda nikuje na familia yangu tuishi hapa ama?
ng'ombe iko maridadi. Wewe kijana, nimesema wewe unakuja kufanya kazi.
Ngoja kidogo. Hapana, si hivyo sasa, si hivyo.
Wewe sasa mimi nakupa kazi alafu wewe unaweza kuja na familia yako kuja pande hii.
Sasa si hivyo, ngoja mzee. Ngoja na si hivyo. Si mimi nauliza tu kama inawezekana at least. Ama?
Kama hii naona anakuja kwa sengenge, narudisha hii namna hii ndani.
Narudisha naingia ndani. Oh.
Unachunga ng'ombe. Naona unachunga ng'ombe.
Sasa mzee, hebu niulize sasa swali. Na hii ni yako peke yako? Ama paka ya watoto iko? Ama
Hapana, hii ni ya Mose.
Oh.
Yes.
Hakuna ya Nasolai ama hiyo yake iko kando?
Hii yote nakunywa maziwa. Alafu Masai anakuwa anaendelea, inasaana anaongeza.
Sasa mzee, ulisema ni 1500 per month.
1500.
1500.
Si ile ilikuwa 70 ya kulima. Sasa hii unakaa kwangu, nachunga ng'ombe, nakupa 1500 sababu kazi hakuna.
Alafu chakula ni wewe unapea mimi.
Chakula mimi nitakupa malashi na mimi napa wewe.
Nyumba ya kuishi.
Utalala kwangu, nyumba iko pale, hata iko ndizi una.
Oh, hata ndizi iko nitakwira ingine nitakula.
Yes.
Oh. Enyewe hapo mzee umeongea, lakini ulisema sasa huwezi ongeza hata ama utaniongeza tu mwezi kisha.
Ukimaliza mwezi 3 kama unafanya vizuri, ng'ombe haijapotea, ng'ombe iko sawa sawa, iko na afya, unakamua ng'ombe vizuri bila kunywa maziwa kwa huko kwa kiwanja, mimi nitaongeza wewe pesa.
Tangaza. Sasa Masai mtu anawezaje kunywa maziwa kwa kwani watu hapana.
Wewe naona kama yuko njaa, wewe unanyonya maziwa.
Sasa mtu atanyonya aje ng'ombe?
Ndama anabaki nyumbani, unaenda na ng'ombe, unaweza konya maziwa ukiwa huko.
Mzee na hapo bwana. Unanichukuliaje mimi unaweza aje anza kunyonya ng'ombe sasa?
Unajua vijana kama nyinyi mmezoea kukula ovyo ovyo.
Mtu akiwa na shida.
Unaweza kula hata maziwa kama bado iko kwa ng'ombe.
Ulisema 1500. Enyewe naweza chukua hii pesa. Kuna mahali pa kulala. Kuna kukula. Kai, pesa yangu takuwa naweka mfuko. So nitaenda nilipe rent huko Nairobi miezi 3, naongeza ikuwe 5. Kai, hiyo ni mzuri. Akiwalai ni mzuri. Acha tu nitavumilia sana, nitafanya nini? Hakuna nothing I can do. Hakuna kitu naweza fanya. Hii deal ni mzuri sana. Mzee ngoja, mzee. Kidogo. Sasa nilikuwa nataka kujua nitaanza lini.
Wewe naanza kazi jioni.
Leo jioni.
Leo jioni naanza kazi.
Sasa hata nguo sijaleta.
Nguo ni gani? Hapa Masai nakaa changoni, hakuna haja ya nguo.
Unakaa bila nguo.
Wewe nguo ni gani unabadilisha na unalisha ng'ombe, unataka nguo gani?
Sasa nikimbie basi nyumbani. Nikimbie nyumbani. Nilete.
Okay. Sasa wewe kuja kesho tuanze kazi.
Nikimbie nilete.
Asante sana kijana.
Sasa asante sana, nimeshukuru Masai.
Haya, wale ya kuonana.
Hapana.
Kesho wewe nakuja mapema.
Nitakuja mapema sana.
Sawa sawa.
Hata nitakuja usiku jioni.
Kuja mapema kwa sababu nitafungulia umbo jioni ya kuchunga ng'ombe.
Oh. Sasa asante sana mzee.
Haya, kwa hili. Kwa hili ya kuonana.
Sawa, asante.
Kazi utafutwa.
Yeah.
Kazi utafutwa.
Hello guys. I am Barack Samuel. You know very well. I already have an account on YouTube. Your only effort that I may get from you is only by subscribing and liking the page in order to gain what we call YouTube family. To encounter that, I know there is a problem with people that subscribing on YouTube, It may cost you anything. No, that is wrong. Subscribing stroke liking the page and share doesn't cost you anything. Another way, it is to appreciate someone. So by appreciating me, I will be happy and getting into that particular YouTube channel and getting bit of some videos that will make you happy, happy, and happy. Thank you very much. Find you there.